Mpendwa mtazamaji, ninakukaribisha tena katika mwendelezo wa masomo yetu katika kitabu cha Luka Mtakatifu. Na wakati huu tutakuwa na fungu lile la sura ya 3 na mstari kuanzia wa 7 hadi wa 14. Wa 7 hadi wa 14. Hapa tutaona jinsi ambavyo Yohana Mbatizaji alivyoleta ule ujumbe ambao alipewa. Tunafahamu kwamba Yohana Mbatizaji alikuja kama daraja hivi, daraja la kuunganisha kutoka Agano la Kale na kuja katika Agano Jipya. Katika kipindi hicho ni kipindi kama cha miaka 300 kwenda 400. Ni kipindi cha ukimya. Ni kipindi ambacho manabii kama walivyokuwepo wale manabii wakubwa wa zamani, hata wale wengine ambao wanaitwa wadogo kulingana na kiasi walichoandika, tunakuta kulikuwa na ukimya. Na ni kipindi ambacho taifa la Israeli lilipita katika mapito na mabadiliko mengi ya kisiasa, na hata upande wa dini kulikuwa na mambo mbalimbali. Kwa hiyo ni kama kilikuwa kipindi cha giza. Walikuwa wanasubiri kutimia kwa unabii ambao ulinenwa juu ya mambo yatakayokuja. Walikuwa wanasubiri kuja kwa Kristo Masihi. Kwa hiyo kulikuwa na ukimya. Yohana Mbatizaji anatokea kama daraja la kuja kuunga kuja katika Agano Jipya. Sasa ujumbe wake tunauona hapa katika sura hii ya 3 kuanzia mstari wa 7 hadi mstari wa 14. Sitasoma yote, nitasoma kwa kuruka, lakini naamini kwamba mtazamaji unaweza ukafuatilia kutoka kwenye maandiko. Nisome mstari wa 10. Makutano wakamuuliza, tufanye nini basi? Akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili na mpe asiye na kanzu, na mwenye vyakula na afanye vivyo hivyo. Watoza ushuru nao wakaja kubatizwa, wakamuuliza, Mwalimu, tufanye nini sisi? Akawaambia, msitoze kitu zaidi kuliko mlivyoamriwa. Askari nao wakamuuliza wakisema, sisi nasi tufanye nini? Akawaambia, msidhulumu mtu wala msimshtaki kwa uongo, tena mtoshewe na mshahara wenu. Kwa hiyo hapa tunaona ujumbe wa Yohana ulikuwa tubuni, na katika toba hiyo alikuwa anahubiri tubuni mpate ondoleo la dhambi, na akawa anawaambia kwamba hakuna mtu mwenye haki kati yetu. Usianze kujitetea ukasema, oh, mimi ni mwana wa Abrahamu, oh, mimi nafanya shughuli, nafanya ibada hekaluni. Kwa Mungu alimtuma na hakumpeleka hekaluni, maana hekaluni watu waliendelea. Mungu aliona mambo ya hekalu yanaendelea, lakini yale mambo ya hekalu watu wameyafanya kuwa mambo ya kawaida. Kama ilivyo leo, kuna watu ambao wanaingia kwenye mahekalu wanafanya kila namna ya ibada, lakini Mungu akiangalia anakuta hakuna, sio kila alichokiagiza. Maneno ni yale yale, nyimbo ni zile zile, sadaka ni zile zile, lakini mioyoni mwao hakuna. Kwa anasema toba liletalo ondoleo la dhambi, lazima mlete mabadiliko katika toba yenu. Kwa pale watu wakawa wanaenda, wanatoka hekaluni wanaenda huko nyikani, wanaenda, unataka kubadilika? Ndio, anambatiza. Unataka kubadilika? Ndio, anambatiza. Kwa hiyo ujumbe wake ulikuwa ni mkubwa sana. Sasa ujumbe ulikuwa aina mbili. Kulikuwa na ujumbe wa jumla ambao ulikuwa ni watu wote wanaambiwa, lakini kuna ujumbe pia specific. Kuna watu wengine ambao walikuwa wanataka wajue, sema mimi ni mtoza ushuru, nifanyeje? Mwingine anasema mimi ni askari, nifanyeje?
Au mtu mwingine angeweza kuja akasema mimi ni mtu wa IT nifanyeje? Au mtu anaweza akaja akasema mimi ni engineer nifanyeje? Au mtu anakuja. Kwa hiyo kila mtu anaweza akaenda. Sasa hao wachache ambao wametajwa hapa, watu mahususi, ni kama wanatuwakilisha sisi na professions zetu, wanawakilisha sisi na mienendo yetu. Mimi ni baba nifanyeje? Mimi ni mama nifanyeje? Mimi kwa neno la Mungu ni kwa ajili ya watu wote, na neno la Mungu linatutaka toba na tuzae matunda yapasayo toba. Mungu ameweka dhamira ndani ya maisha ya kila mwanadamu, na ameweka hali ya kuabudu ndani ya moyo wa kila mwanadamu. Mungu amemwekea hali ya kuabudu. Kila mmoja ana desire kuabudu, anataka kuabudu, ni kitu ambacho Mungu amemuumbia. Na pia Mungu ameweka kujua jema na baya, ametuwekea dhamira. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye hajui hili ni jema au hili ni baya, lakini mtu anaweza akaamua tu mwenyewe kutokana na utashi wake, kutokana na ujeuri wake au na ukaidi wake. Lakini neno la Mungu linapokuja, unakuta linakuelekeza unyenyekee, utii, umfuate Mungu. Mpendwa mtazamaji, katika hili pia ujumbe wa Yohana uko wazi kwetu. Toba manake nini? Toba manake ni kugeuka, kwamba huko nilikokuwa ninaelekea siko, njia niliyokuwa ninaelekea sio yenyewe. Unageuka, lakini unapogeuka unageuka kumwelekea Kristo. Na ndio maana ubatizo wake Yohana alikuwa anabatiza ambao ni kama kivuli cha kile ambacho kinakuja, kwamba alikuwa anawabatiza watu wamwamini, na ujumbe wake alikuwa anasema kwamba sio yeye, lakini wamwamini atakayekuja. Na alikuwa anawabatiza kwa kuwaweka katika maji, kuwazamisha katika maji, kuonyesha kwamba huyo ambaye atakuja kwa ajili yenu atakuja kufa kwa ajili ya dhambi zenu na atafufuka. Kwa hiyo ilikuwa ni kielelezo, yeye alikuwa amekaa kama daraja, anawatoa watu kutoka kwenye imani mbalimbali, anawatoa watu kutoka katika kutokumjua Mungu, kutoka kwenye giza, na anawaleta katika nuru ili wapate kumwamini huyu Mwokozi. Na ujumbe huo hata sasa pia upo ambao unatuvuta kwamba tuweze kumfuata Bwana. Na neno kubwa ambalo analizungumza hapa ni kwamba anataka uadilifu. Kila mmoja aweze kuwa mwadilifu katika kazi yake, katika mwenendo wake, katika shughuli yake. Lakini uadilifu peke yake hautoshi. Kwa hiyo kuna watu wengine ambao ni waadilifu lakini hawajaweka imani kwa Mungu. Pia sasa hapo unakuta kwamba huo ni uadilifu kwa nje tu. Mungu anataka uweke imani, umwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nitapenda kumalizia na mstari mmoja wa Yohana, Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 6 hadi wa 8. Hii hapa nimeichukua tu kwa sababu inajaribu kutuonyesha kile ambacho Yohana alikuwa anakifanya. Kwa sababu anasema mstari wa 6, Yohana sura ya kwanza mstari wa 6 hadi wa 8, anasema hivi: palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Huyo alikuja kwa ushuhuda ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Kwa hiyo tunaona kwamba Yohana Mbatizaji alipokuja, alikuja sio yeye hakuwa nuru, lakini alikuja aishuhudie nuru. Alikuja kama mtu ambaye ni mtangulizi, muongoza msafara, mtu ambaye anakuja kuiandaa mioyo ya watu waweze kumpokea Mwokozi. Kama vile ambavyo rais au kiongozi katika nchi anapoenda mahali, wanatangulia watu mbalimbali. Katika ziara za watu wakubwa au watu mashuhuri, wanatangulia watu, wanaweza katangulia watu ambao wanaangalia hali ya usalama, unaona. Anatangulia watu ambao wanaenda kushawishi mioyo ya watu. Kama kulikuwa na watu ambao wanamfikiria vibaya, aweze kuclear. Kama kuna watu ambao wana madai yasiyo sawa, aweze kunyosha, ili kwamba hali ya usalama iweze kuwa safi. Lakini pia aweze kuangalia miundo mbinu, kama je panapitika, aweze kuangalia vitu vyote ambavyo vinatakiwa. Huyo ni mtu ambaye ni mtangulizi. Lakini pia hata siku ya msafara pia kuna watu ambao wanaweza katangulia na magari na mapikipiki kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ujio wa huyo mtu mkubwa unakuwa hauna madhara au shida yote. Ndivyo jinsi ambavyo Yohana Mbatizaji alivyotangulia mbele za Bwana kufanya mioyo ya watu iweze kumkubali Yesu Kristo au kumpokea Yesu Kristo. Na ndivyo jinsi ambavyo alifanya hiyo kazi na aliifanya vizuri. Kwa hiyo yeye hakuja kama ndio nuru, ingawa watu wanaweza kumshangilia wakafikiri ndio nuru, lakini bado yeye akawaambia, jamani, mimi siye, lakini kuna mtu ambaye anakuja nyuma yangu ambaye mimi nimekuja tu kama sauti ya mtu aliye nyikani kuandaa. Na vile vile Mungu anapotupa neno lake sisi kama waamini, Mungu anapokupatia neno lake pia anakufanya wewe uungane na huduma hii ya Yohana ya kumtangulia na kumtangaza Kristo kwamba jamani, Yesu Kristo anaokoa, Yesu Kristo anatenda muujiza, Yesu Kristo anabadilisha. Kwa hiyo Mungu anapomuokoa mtu anamfanya kuwa na yeye pia aweze kuwa mjumbe kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya kama anakuwa balozi wake, anakuwa mjumbe wake wa kutangaza habari za Mwokozi. Kwa hiyo hapa tumeona jinsi ambavyo Yohana alileta ujumbe wa moja kwa moja kwa watu wote, lakini alileta na ujumbe mahususi. Roho Mtakatifu anao ujumbe mahususi kwa ajili ya kila mmoja. Maisha yako hakuna mtu mwingine ambaye anayajua, lakini Roho wa Mungu anayajua maisha yako. Na ndio maana neno la Mungu linasema kwamba moyo wangu na mawazo ya moyo wangu Mungu anayajua. Huwezi kujificha popote pale, kwa sababu Mungu ni Mungu aonaye pote. Ni Mungu ambaye hakuna siri ambayo haijui, na ndio maana anatualika, anasema tubuni basi, njoni, wala msijifiche, kwa sababu Mungu anakujua. Na anachohitaji ni kwamba yuko tayari kukusamehe, yuko tayari kukutengeneza, yuko tayari kukutumia, yuko tayari kukubadilisha, ili kwamba uweze kukutumia kwa ajili ya makusudi yake aliyokuleta duniani. Na Mungu akubariki unapolipokea neno hili na kulifanyia kazi. Mwambie Mungu nisaidie, mwambie Mungu nisaidie, niko tayari kwa ajili ya neno lako. Mungu na akubariki.